Naam, mtazamaji, bado tuko Tanga na temu hapa tuko na mtoto wa kwanza wa marehemu Mzee Majuto. Tutafahamu majina yake vizuri, lakini pia kilichotuvutia zaidi kupiga naye story ni kutokana na kipaji alichonacho. Unajua unaweza kujiuliza mtoto wa marehemu Majuto, mtoto wake wa kwanza ana umri gani, inakuwaje? Lakini kipaji alichonacho ni kuimba, ni msanii. Lakini pia si kuimba tu, anapiga band, anaimba kwenye band, anaimba kama solo artist, na kwenye bendi pia anapigia hapa Tanga Beach Resort, ndio kuna bendi anapiga na nini. Kwa hiyo tutafahamu baadhi ya vitu kuhusiana na yeye, muziki wake, pamoja na mambo mengineo mengi ambayo yanahusu maisha yake tofauti na ya mzazi wake. Boss, heshima yako.
Salama salama sana.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi bwana, jina halisi naitwa Othman Amri Othman King Majuto au Junior King Majuto, ni mtoto wa kwanza wa mzee King Majuto.
Okay.
Yeah.
Hapa King Majuto sasa hivi Alhaji Majuto.
Alhaji King Majuto ambaye sasa hivi mzee wangu ni marehemu, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.
Okay. Sawa, sura yako si nani sana kama watoto wengine. Kwa nini umekuwa huonekani sana kwenye media kama watoto wengine?
Unajua napenda sana kuonekana, lakini sasa mara nyingi sana huwa sipendi sana mambo ya media. Kuna sababu zangu.
Okay.
Sipendagi sana mambo. Napenda of course, lakini sasa muda mwingine unajua naangalia, unajua media inaweza kukupandisha na media pia ikakushusha. Sehemu chache ukiteleza katika maongezi yako, basi unaweza ukajishusha ama la ukajipandisha vile vile. Sasa lazima kidogo
Tumesikia wewe ni mwanamuziki. Hebu tuambie, tumeona unapiga bendi hapa Tanga Beach Resort.
yeah. Yes.
Hebu tuambie hapa nafasi yako upigaji bendi ikoje, unapigaje hapa bendi, lakini pia kazi yako unafanyaje ya usanii?
Okay. Okay. Mimi kwenye music najiita Junior King Majuto. Mimi ni mwanamuziki pia, nimefanya ngoma zangu, nimeachia ngoma juzi kati hapa nilivyoenda Dar es Salaam kwa producer Ambassador Records, producer Tala. Yeah, nimefanya kazi yangu, nyimbo ngoma mpya inaitwa Sandra. Nategemea ujio wa Sandra. Nategemea wananchi wanaweza wakanipandisha, wakaifanyia mambo, najua nitafika pale ninapotaka kwenda sababu najituma. Mimi Tanga Beach ni mwanamuziki wa Tanga Beach TK Vibration Band. Aha, mimi napiga bass, pia naimba, napiga bass na kuimba. Alafu pia ni stage master wa hii bendi.
Okay, bendi ya hapa ambayo inapiga hapa Tanga Beach.
TK, yes, TK hapa Tanga Beach. Lakini kiongozi wa bendi anaitwa Junior Ringo Motombo.
Okay.
Huyu ndio kiongozi wa hii bendi ya TK Vibration. Mimi ni stage master.
Ambayo unafanyaje, ni stage master, unahusika na nini?
Okay. Stage master, shughuli zangu ni kuangalia wanamuziki, labda uchelewaji wa wanamuziki, kuhakikisha wanamuziki wanawahi kwa time mazoezini, vitu kama hivyo. Pia from nowhere mtu hawezi kuja mwanamuziki, by the way mwanamuziki akaja pale akaja moja kuvamia stage, no, kuna program zake, kuna protocol katika music. Lazima afuate protocol za bendi, sio? So atakapokuja lazima nione mimi stage master, na mimi nitamkaribisha karibu kama mwimbaji, kama mpigaji, okay, nitamkaribisha. Ndio hizo shughuli za stage master, yeah.
Sawa, na hapa mnapiga bendi lini na lini?
Hapa utaratibu wa bendi yetu TK Vibration Band tunapiga kuanzia Friday, Members Friday, on Saturday, on Sunday. 3 days.
Okay.
Yeah.
Na muda?
Muda kuanzia saa 1 mpaka saa 5, sababu sisi tunapiga muziki ya hoteli, tunapiga jazz music, English music, India music, Arabic music, Congo music, Swahili music, tuko all round music. Tunapiga muziki ya hotel. Yeah.
Na wateja au watu wanaokuja hapa, feedback ikoje?
Wateja wapo wako tofauti. Kuna wateja sisi mara nyingi sana tunapiga wanakuwa wazungu hapa, Waafrika, Waarabu, wanakuja watu wa nchi mbalimbali kutoka Uingereza, kutoka Amerika wanakuja hapa, kutoka Uingereza, kutoka yani hata Afrika pia, Kenya hapo wapo wengi tu hapa, Uganda na kadhalika na nchi jirani, kwa sababu hoteli kubwa Tanga Beach, ukiongelea Tanga Beach Resort ni hoteli ambayo ya kimataifa inajulikana sana katika ulimwengu huu wa sasa hivi.
Okay. Okay. Mnalipisha watu au inakuwaje?
Na Tanga Beach wana utaratibu wao, mara nyingi sana muda mwingine huwa wanalipisha, lakini muda mwingine huwa halipishi. Yeah.
Okay. Na wakilipisha wanalipisha kwa kiasi gani? Gharama gani?
Gate collection. Ina depend, sometime inaweza kuwa labda 20,000, sometime 10,000, yani ina depend kwa sababu kuna swimming pool, kuna mambo mengi, kuna lounge, swimming pool ipo pale, kuna michezo mingi ya hasa family show, family Sunday, wanakuja na wamama, wanakuja na watoto zao na ume zao, wanakuja kuenjoy. Kwa hiyo pale utakuta inakuwa kiingilio 15,000, 20 ama 10,000. Yeah.
Na watu wanajaa.
Kwa hiyo okay.
Mokonzi na nga Romeo Oscar mokili mobimba. Kun fire kun mutu ya watu mkubwa Ramia. Vido vido wanasema kama unapendaga ayo sema ayo. Umenipiga teke tu kuishia mtaroni. Oh yeah. Mwana we na yeah. Nilikupenda sana kutoka moyoni, nikajitoa mwanga nikasahau ya kesho. Kumbe bila kujua nilicheza kibati na kobe. Leo zamu yangu sikuone vido vido, leo zamu yangu sikuone Romeo Oscar, leo zamu yangu sikuone mtu ya watu. Nifanye nini? Nabaki nalia kama kwako basi mwenzio bado moyo waenda kasi, sijui uko wapi, mikononi mwa nani? Basi mwenzio bado moyo waenda kasi, sijui uko wapi, mikononi mwa nani? Oh, Frankie de Frankie le mobrokoso wapi yo?